We are back like we never.
We are back like we never left. Tulikuwa tumeenda hivi na tumekam.
Tutosi tunakaa msai.
Tumeenda tukakam.
Took a while but tumerudi. Na wale walikuwa kuna watu hata hawaku notice. Kuna watu wali notice.
Yeah.
Hao wali notice ndo tunapenda.
2 Mondays hatuja release any episode, but karibu sana. Steve Ovosti wa mama wanalia na kushaga meno.
Drew?
Charles hapa.
Abedi.
Tumefurahia sana ku come back majamaa.
Tulikuwa tumechukua ka break kiasi, huyu mjamaa arudi Giko shanunue luku.
Wamama lazima walie. Luku zilikuwa zimeisha.
A replenish closet yake.
Huyu jamaa mwingine hapa ati kwao hakuwa na vinyozi. Sasa ali have ku travel sijui akanyole wapi ndo arudi.
Kijana amekuwa na ya
Usihate.
Na bado hata sioni improvement.
sita.
Zi mwacheni kuhate bana. Kama hivi inaitwaje?
Mi nilikuwa maandamano. Nimeshindia maandamano, ni parliament, nimekuwa nikitetea your rights.
Maandamano.
Tunaona tu Eric Omondi peke yake, hatujakuona mahali.
Bosi, unafikiria mi si ni watu tuna
Umekuwa wapi?
Austin alikuwa na shoot.
we
Alikuwa na shoot video.
Alikuwa shoot mawe ama na shoot vida.
mi nilikuwa napigania your rights kwa sababu mnateswa sana.
Wewe ulikuwa wapi? Na ulikuwa wapi?
Tumekuwa in the vicinity.
Tuko tumekam.
But sasa kuna watu wengi wenye hawakuwa tumeenda break. So wameshinda kiuliza ni nini, ilikuwa ni ka break kiasi, but tumerudi saa hii.
Yeah. Big up to all our guys.
Kuna watu walikuwa wananiuliza by the way, walikuwa wananitext. Re rada nimengojea. Ama ni zile mna release usiku ama naambia kidogo inakam.
I think wase wengi walikuwa wanajua maybe tumego under kwa sababu unajua walikuwa wanafikiria because life imewatandika huko nje, pia si inatutandika hivyo. Si ni watu tuko na pesa.
Sisi haitutandiki. Ama
Kimewaramba.
walifikiria tushaanza kuitishwa tax ya content creation,
Ya creative.
Content
Entertainment, eh?
so tumehepa.
creation.
Unafikiria tukitoa hiyo tax.
Tata.
We nini wewe? Tukitoa hiyo tax, do you think itatusaidia kweli?
Anajaribu kutulia.
Mimi bro, wacha nikuambie, mimi sina shida na kutoa tax. Hata wakiniongezea nini ya nini, tuko na ganji.
Walai.
Shida niko nayo ni sioni inatumika wapi.
Si labda juu hujatoa bado.
Hakuna kitu kama hiyo. Hata ile pesa kidogo iko wako nayo, hawaifanyii ile kazi inafaa. Wacha hata tuende kwa Biblia kidogo.
Inafaa.
Kuna ile story ya ule alipatiwa kidogo na kuna ule alipewa mingi, akaifanya ikakuwa more, na huyu mwingine akanyang'anywa.
Yeah.
As in hata hii kidogo wako nayo hawawezi manage. Wanataka tu more.
See, because we are susceptible to being conned. Like tumezoea tu kukua conned in every aspect of our lives. Kila kitu, kila msetu ako na agenda ya kuget something from you. Si ndio? Either good or bad, but still, si ndio?
Oda kuniambia hujai con msee.
Mi nishaicon msee. Kwanza vibaya.
Msee ama wasee?
Ulifanya nini?
We nini wewe? Mi si mtu mbaya hivyo hizo madesign. Mi ni mtu, ndo nikon msee, ilikuwa ni a matter of either yeye apate hiyo do ama ni mimi nipate hiyo do. So lazima kuna con game ingechezwa hapo hivyo. Ilikuwa pia, nimecon wasee.
Umekona watu wewe juu umeuliza.
Ama umekoniwa.
Nimekuona nimekoniwa, lakini before niingie kwa history ya kukoniwa kwanza, do you think ina reflect our society? Yo, whatever is happening in the country right now, because sisi ni macons and that is what we are electing into either government or into any other positions.
Yes, yes.
Like venye walitudanganya ndo wafike kwa hizo.
Wafikia hapo hivyo ni the same way tutadanganyana. Msee anakuja kuambia hii shati ni oriji, lakini msee baadaye unapata anakuambia shati ni oriji, lakini ukienda kuchukua shati ni kama ile design. Actually the best example ni ile time tunaingiaga tao jioni, unapata msee ni hizi marabu za black, sasa mpaka maji, wewe umeshika
Mpaka die.
Kiatu hivi, unafika shoe.
Die.
mpaka dai.
Bana.
Unasema kiatu ni mali safi, anakuambia 1000 au 1500.
Umeangukia.
Bado ukiamkia kesho asubuhi msee.
Zi, hata inakuwaga iko sawa, unatoka nayo unaivaa.
Tuko.
Shafika kijani.
Unafika place ukitoa hivi kiatu, socks ni black, kumbe ni hiyo dye tu huko ndani.
Hiyo dai.
Imekuwa ikisok viatu.
Wallahi. Makosa ni upate mvua inanyesha unyeshewe na kiatu.
Bas.
So kama ni Mkenya kama ni janjo usinunue tu kiatu kani wet. Hiyo ni one
Hiyo ni one of the
of the street smart, usinunue kiatu ama
ama gizani.
Ama gizani.
Hakikisha unaiona vizuri ndio uone kama imepigwa mauzi, imepigwa round.
magizgiz kidogo. Exactly. Mi nishaikoniwa one time, nilikuwa na nikitoka system, I think maybe nilikuwa nimemention siku fulani, shosho fulani alikam, nishai mention hiyo stuff, si ndio?
True.
Huyo shosho akakam akaniambia venye ni msa wa church, sijui nimuonyeshe sijui nini gani inaitwa kanisa gani sijui wapi inaitwa Sahara. Ai, nikamwambia mi sijui kanisa kama hiyo. Msee mwingine akakam hapo kando yangu, ati hujui kanisa kama hiyo? Madhi, jambo. Huyu mama anakuwa kwa TV, anakuwa kwa KBC na hata Citizen. Nikamwambia hiyo ni poa, mi juu mi simjui, wacha mi niende. Ati usiende, ati kuna blessings. Ati hebu hiyo biro nilikuwa nimeweka nini hapa pen, katoa pen nikampea. Ati akaangalia hivi akaniambia utakuwa pilot. Buda, nikikumbuka hata profession yangu haikuwa huko, but in real sense huyo madam sijui
Yeah.
Lakini bado get high.
alinifanyangaje. Huyo ati?
Bado get high.
Mi bado sijaifanya pilot lakini mi uget high, unaona? Sasa this one time huyo mshosho alitoka simu na alitoka simu na akanitoka do.
Sai.
Na alikuwa hadi anatema mate kwa
Wallahi.
Kwa kitambaa.
alikuwa mzee, sijui aliendaje.
Ngori.
Nikaa alikujua na gari ama bana. So tangu hiyo siku me I always see even politicians through their lies. Bana.
Ka sahi hii gava yetu sahi ilicontour same day. Yaani hizo manifesto walikuwa wanapeana hata mmoja tu peke yake hakuna yenye kufulfill already.
What they sold us is not what they're giving us.
But amuoni kama ni mapema kuwapea,
Bana.
No.
Amko patient bana.
like huwezi wapea benefit of doubt.
Tushapia hata hiyo 100 days yao ishapita na hajafanya kile alikuwa anasema anafanya.
Wallahi.
Unaelewa?
Juu yenyewe huyu mguys ametuenjoy sana, si ndio?
Nje yose.
Like mi hata kitu nabwekaga nayo ni venye hata kukiwa na policy yoyote ama anything they want to formulate or give or implement, hakunaga public participation.
Implement. Yeah.
They force it down our throats. Inakaa ni kama sasa nyinyi watoi venye tunasema ndio itakuwa.
Ni lazima ndio,
Hakuna ile kusikizana ama hata ile civic education. Unajua unaweza pata probably hizi vitu ni sisi maybe ikifika, unajua the more news or whatever you share goes down, inaendaga iki lose meaning ama inaenda ikiwa misinterpreted.
yeah.
So unaweza pata kuna kitu ikisemwa in the right way ina make sense and it's a good idea, but ikikufikia we maybe imepitia we kwanza najua ikikupitia uanze kutuambia hapa sijui nini ishakuwa
Yeah.
Ishakuwa
Zile stori zake za
Ishakuwa
distorted, eh?
jaba.
distorted.
Yeah.
hata si ushatuweka chuki kwa heart na sasa tushaichukia. So kuna hiyo aspect ya kama hii kitu ina make sense, why not sit down with people, educate them about these things? Kwa sababu si ufunzo, si uenda shule kusomeshwa kupass exam. Ndio maana unapataga kuna wase hata hawawezi apply zile vitu walilearn shule kwa job.
Yeah.
Una get?
Yeah.
So mi na feel wangekuwa na to educate vizuri about these things na wanatupatia hiyo room
Ingekuwa.
Unapewa, yeah.
ya feedback yetu, ina kuna kuwa na hiyo talk between us and them being involved in making these things work.
Yeah.
Juu kwa sababu ni for the benefit of us, si kuiforce down our throats.
That's true. Of us.
Ni kama msipo like alafu sasa
Ni lazima. Lakini unacheki wase hawajui kuwa wako na power ya kutobeba ufala. Wacha hata tutoke hapo hivyo kwa politics kidogo, right? Because sisi tumeshazoea kubeba ufala. Once beaten twice shy. But sisi tumekuwa beaten because hebu niambie nani ako kwa parliament mwenye hajakuwa all those years. Hizo miaka zote kina Duale wamekuwa tangu tukua watu wadogo.
No, so ameweka huko for decades maze.
Watu wamekuwa
Ameweka sana.
Si wamekuwa kina Wetangula, si kina ni nini mpya wanakuja kutuletea sahi?
na bado unasikia wase wako na kesi za corruption na bado mnaweka hapo.
Corruption, murder, nini, all those things.
ICC.
But wacha hata tu skip. Mi sasa na skip kidogo kutoka kwa politics, tuende just as a society. Yeah? Ukiangalia kwa radio stations on a daily basis, ni nini siku hizi ina sell sana?
Betting bana.
Betting, si ndio? Kama si betting, wamekam na shabiki, wamekam na nini, wamekam na vitu mob. Unaget? Si zote, hakuna mtu mwenye anakuforce bet, but at the same time venye wanaiadvertise, it's like they're forcing you. Ushaitumia wazazi do home, unawatumia do, unashindwa huu mzazi anakuwaga anafanya biz gani mtaa. Ukienda ocha hakuna hata kitu hata moja amedu.
Na umeshindwa kutuma do.
Mama ulikuwa ukiangalia amebet mzee.
Au zile wanaambiagwa sijui wanachezewa kasauti.
Ati ati hiyo
Unaambiwa hii ni sauti ya nini?
Ati
ni nini hiyo?
Because ni ile session ya Maina
Ati
Ala, ni
Kageni ile.
ama tuma shilingi 20 sijui masaa alafu utawin sijui how much.
mbuzi. Exactly.
Hiyo.
So kama hatuwezi vitu kidogo kidogo kama hizo zinafanya tunakoniwa kama fala. Unataka kuniambia
But utasema hiyo ni con ama ni greed?
ni con, ni
Because for you,
You see?
kukoniwa.
how do you expect to spend 20 shillings and get 1 million? You know, hiyo ni logic. So ni greed kwako ama ni con kwao? Because for you, ni mtu ana
Ni both.
Ni both.
goes both ways, eh?
Hata jio story ulikuwa unatuambia ushaikoniwa.
Mi actually nishaikoniwa, but since umemention wazae nimekumbuka kitambo kiasi. Yenyewe wasa walianza hii kitu kitambo. Mi mzae wangu unachiki ile design end month imefika, kuna kale ka budget tu ufanywe. Kila kitu inabaiwa kijani ni nini food. So kuna hii mzee nini hii mwezi fulani imefika ni 10th 15th hapo, nashangaa kwa nini mwezi rada mzee hajabai kitu yote. So nile kumbe kuna vile alikoniwaga tao. Hizi sijui ni ma charity sweepstakes kama ni nini. Huyu mzee alipeana salo yote. Mzae yake expect sijui do sijui apewe double ama triple ama nini.
Wallahi.
Hiyo story mother alikuwa kuja kutupigia baadaye, akamwambia buda yako unajua kwanza alichukua galona akapegase sijui atapata do abai shamba.
We.
Do ikaendanga.
Hiyo dota like alikuwa amepeleka kwa Shylock, alikuwa amepeleka wapi?
Sielewi, lakini ilikuwa tu ni maconman tu Nairobi, unajua.
Juu mi najua madha fulani alipelekea Wakongole. Hawa Kongo, Bolingo na Ngai. Ameweka hapa trouser hapa naimba boko likolo.
Mabuku likolo.
Madam alikuwa amechanganikiwa mpaka kwanza akisikia baba lofo. Na unajua huyo mzee alikuwa anaongea kijaka nini? Koro wa biro. Mzee anaona huyu anaongea Kikongole.
Anaongea kijaka lakini ameweka.
Lakini but then unajua umesema hivyo nakumbusha most of the time tukiendaga coast tunapataga hao maboys wetu ma beach boys.
Kikongole.
Lakini unapataga ma beach boys ama achana na coast.
Bosi.
Acha ufala. Achana na coast.
I mean, so nimejua.
Nini Masai Mara. Unapata unaona Masai Mara, unaambiwa ni Masai lakini si Masai. Kwa hiyo boys wetu ni mwangi fulani.
Ni Mwangi.
Inafika gasa ya kutuma M-Pesa. Mi hata tushaikuwa coast mara ngapi? Kwani hizo vitu waga hivyo kwa beach ati anakuuzia madafu ama ati wanakupiga hiyo tour ya nini? Saa kulipa unaona jina sijui ni Kamau, sijui Njoroge ama
Njuguna.
Njoroge.
nini. Si hata kuna msee ashaitubeba tuktuk tukiwa coast. Kumbe ni msee wa Kiambu tu hapa.
Mlikuwa mnamwongea kisapere kidogo ashabonga.
Ilifika mahali sasa hiyo time mpaka yeye ndo alikuwa anatukujia, anatupigisha raundi huko, tulishikana hivyo yani tukajuana.
Na kwa street sasa hiyo anaitwa Abdul.
Mi kwanza
Mpaka akikuongelesha accent.
Akona accent ya nini?
Nathan, unakumbuka, unaona venye unasema hivyo, Nathan ashaikoniwa. Na Nathan hujatuambia hiyo story.
Mimi nilikuwa naambia Zae kwanza alafu niguzie.
Venye ulikoniwa. Oh, sawa, ya wazai ulikuwa ushatuambia.
Endelea, endelea,
Tuambie hiyo story nyingine.
Ulikoniwa zile story za nini, zile za ilikuwa ni gold, ya gold.
Za madola. Ilikuwa ni madola actually.
Oh, ilikuwa ni dollar.
Ilikuwa item fulani. Hiyo story ilikuwa rampant sana pale Mombasa Road. Kitengela, Mlolongo, Athi River. Wase wana nini, wana print ma fake dollars, sijui kulisikia story.
Bebe.
Yeah.
Alafu sasa kuna day fulani nilikuwa nafanya job na administration hivi kutuma tumwa ni nini. So niko stage na ngojea ndae. Sasa kidogo nikapata na boy fulani amechara, ameparara. Alafu ni ako na accent ya Kikamba hivi. Elewa hata Kiswahili vizuri.
Yeah.
Ambia ndugu, unaweza nisaidia? Ambia nakusaidiaje? Mimi sio na mbio, mimi sina shughuli yake. Kanambia natafuta forex exchange karibu mahali ya change do. Akanitolea paper bag ya black money, madolari zimefungwa na blada hivi, nataka kuchange into Kenyan currency. Mimi nilisahau hata Kenya nilitumwa. Sasa ni ile niko na huyu msee nataka nimuoshe, huyu ni fala. Twende na hivi, alafu ulikuwa na kamall fulani hapo, ilikuwa ni Gateway Mall.
Kumbe ni fala amepatwa.
Kumbe mimi ndo napangwa msee. Twende hivyo.
Paku wapata buaguzi.
Ba.
Ndio hiyo sasa. Twende hivyo tu nimsaidie kuchange hiyo juu yeye leo hata ni kizungu ama ni nini. Mimi nimchangie.
Yeah.
Twende kama sawa, hiyo ni deal fit tu. So akaanza kuleta tena tu story tungine tuingie ati niaje fanya hivi, hata juu huko ni mbali sana. Umesema iko wapi? Ati yuko ni far na mimi niko na mbio na ngojewa job. Unaweza nipe 10,000 saa hii.
Nikupe hii do uta change.
Nikuachie yote.
Ai, nilianza kutafuta, nilitafuta hiyo pesa msee.
Sasa nataka 10,000 alafu akupe dolari.
Anipe hiyo do mimi ni change, alafu atanipea kati yangu. Buda nilipigia hadi mdosi wangu. Ambaye kuna vile mimi ni msick ni aje nipigie hata ka advance hivi. Ndio nipe tu msee hiyo tao yake 10. Anipe hiyo do. Uzuri mdosi wangu pia akakataa.
Alikataa.
Place yote nataka kujaribu kuget hiyo do. Ilikuwa tu yani si party, ina bounce man.
Ina bounce.
Kuja kunoti sasa. Hiyo time sana naenda nikapata mat ni town, lakini nikachukua namba yake tabo.
Tabonga.
Coincidentally ilikuwa ni saa 7. Ni usiku saa 7 mchana hivi. Nasikia kwa nizo watangaza kuna maboys wanatafuta sana sana hiyo area. Wanacheza na ma fake currency tukiwapata.
Ai, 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 ai.
Bro.
Tukiwapata buda mnaenda life imprisonment. Mazee ka click kwa akili mazee ule msina kani moja wao.
I think ni venye hiyo story ni refu. Kuna part alikuwa ashainiambia hiyo story mara ka 1 million. Au mzee alienda hadi kwa nyumba huyo mzee akafunguliwa hivi nini inaitwa nini sanduku, si ndio?
Kisanduku.
Ilikuwa imejaa madola.
Wallahi.
Uko na 2010 lazima upeane, upewe.
Na hakukupigia. Na hakukupigia.
Ako alinipigia akaniambia nimtumie do.
Kwa hivyo, oh, oh.
Nikashindwa huyu mzee formation kwani ako na speed na do hivyo?
Kwa nafikiri
Lakini emergency yake iko emergency yangu, so nilimtoka. Nikamwambia, hey, bosi,
sasa
Kumbe kijana alikuwa koniwe.
kumbe kijana alikuwa kwa nini?
mimi leo sinakumbuka ile shughuli tulikuwa ule mtu tulipatana naye. Alafu after tumekupigia hiyo story ndo tukarealize sisi ndo tulimkon.
Nini?
Sasa mimi tulikuwa na msee. Nimetulia tu mtaani. Boys wangu hapa, jirani wake ameshika mbulu mpya nini nini, alafu kumbe hakuwa na HDMI cable. So akaona opportunity, akamwambia hii ndio iwork, lazima HDMI. Teke teke akakam, Drew uko na HDMI? Akamwambia hatuwezi kosa, nilikuwa na kadhaa, nikang'oa hadi moja hapo, lakini nakaimparara parara. Bro, tuliosha mpaka na Dettol. Tukatafuta tule tu vitu, tule tu plastic fulani, tukaziweka, tukaikunja
Osha cable.
Kidogo mpige kiwi.
fiti, tukaitafutia nitwaje tule tu clip fulani unafungaga una twist hivi, bas za black, tukaifunga fiti.
Za black.
Kaipaka, karibu tuipake Vaseline shine nini. Tukamjenga, akaenda akamuuzia 1500. Cable inatosha
We.
Wallahi, hiyo ni cable.
na hivi. Na akaingia hiyo time tulikuwa tumelock, as in hatukuwa na food, as in tulikuwa
Hiyo less than a meter.
Kwa ndogo.
pabaya. Akajenga hiyo 1500. We jua ili come through. Tulikuwa tuna feel ni kama who owns Kenya, ni sisi tuko hapo. Cable tulinunua wanchwani.
Mi nakumbuka tushai jaribu the biggest con. Nishai jaribu ni try ku con police station. Tushai try ku con police station. Si tulienda police station tukiwa kwa barracks.
Hiyo ni noma.
Kwa barracks tulikuwa na zile kadi zenye zilikuwa zinaitwa, zilikuwa ni gate pass.
Magate pass,
So gate pass ilikuwanga na hiyo crown ya jeshi, na ukifungua ndani imeandikwa military
military will inherit.
Kenya Army, Kenya Armed Forces, nini nini. So unajua makarao wengi hawasomangi. Sijui naona wanakimbizanga wasee na marungu tao, sielewi. Sasa si wote, kuna wengine wanakuwaga hivyo.
Chungu usikujie.
Sasa huu fulani, si tumeenda Kasarani.
Utakimbizwa.
Mboya ni jeshi. Mboya si karao. Majeshi wamesoma. Sasa mzee amesema Mboya, Mboya, kuna mzee amekutaja hapa hivi.
Mboya amesoma
Amesema
Mboya ni mtu
wewe.
ngoja.
amesoma.
Amesema mboya ama mbweha?
Mboya.
Mboya.
Wewe na nini? Huyu mzee ametoka kukua na nani sahi tena?
Anamshout out, eh?
Na nini wewe, nini nakusumbua?
Sasa tukaenda ndani ya stenje, boys wote walikuwa wameshikwa. Na tukachachisha hapo, tulikuwa tumeleta shida sana, tukasema sisi ni jeshi na huyo kijana anafaa releasiwe immediately. Na unajua mzee mwenye alikuwa kwa obisi, jua alikuwa mnangnang. Alikuwa ndio nini?
Mna
Alikuwa wa government. Sijui kama mnaelewa. Na tukaleta shida, tukasema jo huyu jamaa atolewe. Na tunataka kuona OCS wa hiyo area saa hiyo saa hiyo. Najua alirelease huyo jamaa. Na kumrelease wakaanza kutuambia, hey, sasa unajua sisi ni crew. Unajua crew ni nini? Crew inamaanisha yani sisi tuko pamoja, hatufai kupigana.
Yeah.
Sisi ni crew. Na tukaleta shida hadi wakaachiliwa. Sasa venye waliachiliwa huyo mjamaa Venye tulitoka after huyu jamaa huyo karao of course alitumark na akatujua. Sa after some few days ndo anakutana sisi atuambia, na kijana nyinyi mlitumia kadi yenye si ya jeshi. Hiyo kadi ilikuwa ni tofauti na kadi ya jeshi yenye najua. Na nilishanga kwa nini kadi inakaa tofauti. Na akatuambia next time akitushika na hizo makadi anatufunga.
Uko na ufala.
Alienda kupiga research yake.
Alienda akapiga research, lakini alijibeba, aliona yeye ni fala.
Akuamini alibeba ufala na vijana.
Bana, unajua kubeba ufala si udu. Juu hata mimi nimebeba ufala na chokora, akaniambia ananiuzia gold, kumbe ni kifuli imesiagwa.
Ni fuli zimesiagwa.
Bana, na akanikula tao yangu tu live live. Unaona?
Ukaenda na kufuli.
Ngori.
Bana, mimi nilikuwa najua mimi ni millionaire ni.
So ulikuwa upeleke wapi hiyo? So ulikuwa uipeleke?
Si nilikuwa niende sasa, tulikuwa tusha strategize. Tunaenda Eastleigh kwa Wahindi, tunaenda kuwaambia tuko na goro. Sasa boys mwingine ndo alikuja akatuambia, akaangalia hivi. Akasema, "Oi, hii si gold, hii ni kifuli imesiagwa. Si ni T na hii ni R, si ni hii ni tricycle.
Tricycle.
Hizi we manze."
Ni tricycle.
Zile za tricycle.
Ama ni tricycle hizo.
Bana. Kubeba kukoniwa ni kitu yenye iko, lakini sisi wa Kenya imefika mahali tunakoniwa hata na vitu za kifala. Unaona? Like tunakoniwa, unakoniwaje vitu kama kukuliwa fare. Unaona? Unakuliwaje fare?
Lakini sasa unajua
Unaenda ka una
naweza sema sometimes pia ni hope. Unajua umekaa hapa hivi umehope manze, naletewa mali, naletewa stuff, umetulia. Sasa juu hiyo hope, mtu ana bank on that hope. Na ukiangalia most of everything, tunakuwa tuko hope most of the time. Angalia hata stories za Shakahola. Unauziwa hope
Ndo uchotwe.
Na hiyo hope ni expensive mbaya.
ndio uchotwe.
Your hope ni expensive because we need to live in the reality and ask questions.
Na hiyo hope ni expensive.
Na hii unajua si tukufunzwa kuuliza maswali.
Hatujafunzwa, hiyo ndo blunder. Mpaka sasa watu wanatuuzia hiyo ufala. Wamejua mtu hai complain.
Bana.
Mtu hai complain.
So they will sell you mediocrity. Na tushazoea kama Kenyans. Zita happen na ihappen tena. Ni concert ngapi zimeflop? Acha tuende hapo.
Yeah.
Concert ngapi zimeflop?
Zimeflop.
Na ni the same same people doing the same thing over and over again.
Same.
And yet wakirusha ingine hata kesho tutaenda.
That's true.
As in tumenormalize
Na bado
Kubeba ujinga.
mediocrity kwa society mpaka se wa feel like to do hata even doing the bare minimum is a stretch.
Wanatuumiza.
Wana serve venye tu wanajisikia.
Mi kama mimi kusema ukweli, one of the very amazing Kenyan band yenye imegrow like for years, mi naona tuliwabeba poa hadi wakakuwa giant kwa dunia, not even Africa, to an extent walikuwa wakaanza kutubeba shiti. Unalipa concert, mtu anaimba dakika 2, unafanya nini, and then ukiongea unapashwa. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Si ndio?
Ni kweli by the way, true.
Unapashwa. Na hata si hivyo peke yake, unaangalia our food, hoteli zetu, ati unapewa food, ukisema ni udu unaanza kwamba unaringa.
Manze.
Matatu unawekwa katikati ya wasee hivi, unafinyiliwa finyiliwa hivi kama 4.
Mnaka
Ukisema we mimi siwezi kaa hapo, unaambiwa uko na maringo. Tunafaa tujue our worth.
Mi hata mi hushindwa kuna ilikuwa when? Kuna day nimeenda Ocha na nimeenda na mat. Alafu umse akajaribu kujaza hiyo mat. Huo conductor anataka wase wasongeane na ni long distance.
Mkae. Ai, haiwezi.
Sasa mi nashindwa mbona wase hata wa raise anything, wanaona ni kama ni kitu normal.
Alamu conversation.
Mi nikamwambia, bro, hii kiti kawaida waga eBay fulani, this time umeiongeza na hii much, na si ati nilikuwa nimepangia hiyo do yote umeongezea, na bado ntikanishare hii kiti na mtu, mi ndashare na yeye kama utanikatia bei.
That's true. Exactly. Tulipe nusu nusu.
Tulipiane hii kiti nusu, mi ndamsongea.
Bana.
I think sasa the fact that nilisema hivyo ndo wase wengine wakaanza. Unajua tunakuwaga na ile mob mentality.
wakaanza kunini?
Yeah.
Wanangoja msee aanze kunini.
Mse mmoja aongee ndo, alafu funny enough hao wote walishuka mbele yangu. Tulibaki kwa hiyo mat na huyo dere na makanga.
Na dereza mnaangaliana.
Sasa nilikuwa nimekaa hivi najiambia hao wakiamua kunigeuzia
Inabidi uhumble.
Watakukanda.
watanikanda juu. Sasa mpaka niliongea mbaya nikamwambia we fanya aje, we panda gari next, peana kiti yako.
Bana.
Nilianza ile, alafu sasa Ati anaanza ile ya we ni Unairobi nini nini.
Unajifanya mjanja.
Sasa kitu ilinibamba ni nilianza kuongea hivyo, wasee wakaanza alafu sasa mwenye sasa alipick up ile ikakuwa ni kama ni yeye amekuwa offended, ilikuwa mbuda. Unajua sasa unaheshimu mbuda. Ilifika point huyo boy hata aliacha kubishana, alinyamaza juu aliona yenyewe siwezi bishana na uni kama mzazi wangu.
Na huyu boy.
Tulienda tu hivyo. Sasa venye walishuka mbele yangu ndo niliingia.
Actually, in the same context, unacheki hata for example stage yako kutoka mali huko hadi tao, ama kutoka tao ama mali unaishia kani chwani, hiyo ndio standard nini price, na akuja double price, unajua wasa watapanda hiyo nini, watapanda tu unless maybe, eh?
Lakini Price. Wase watapanda tu. Unakoniwa live live ukiangalia na unaendelea tu kuingia hapo. Wakenya, we need to stand up for ourselves and be ready to know your worth.
Bro, but unajua ndio ni sawa, but picture this, pia ni circumstance.
One, as much as
Umse the reason like this, the minute atapanda hiyo mat na ongeze hiyo 30 bob imeongezwa juu, ni kwa sababu anajua akifika job later na hiyo job anymore. Hiyo ndo sasa, hiyo ndo shida.
that's
Hatuko level kuna zile risks huwezi take juu unajua you're losing out on much bigger.
bigger.
Na hiyo ndo kitu naboekaga na the fact that tuko like that as a society.
Why? Why?
You're tied to that.
Listen, that's true. Why? If that is a tendency and you fear that one day inaweza koniwa na hawa watu wa matatu because it's something that they have normalized it, mbona usiongee na mdosi wako mwambie, "Listen, for me naona siwezi kuwa nikicommute this way venye inafaa. How about we come up with another solution ya how ndakuwa na commute job? One, mi naona nikuwe unaniongeza allowance ya wapi, ya transport ya kukam, or tafuta staff bus." Jiongee. Hiyo ndo kitu yenye wasee wanashindwa kudo. Speak. Hakuna mtu atakukosea. Of course lazima kukuwe na ile humility when you are saying something to your boss or whatever, but mwambie, "Mi naona ni noma, mi naona nitakukosea."
True. True.
Si to come up na solution yenye hata kama sisi wote hapa inaweza tusaidia. Si zote zitawak, but I'm sure 50% zitawak, si ndio?
And the minute you know your standard, unafaa ku match up to that. Like unafaa hata si kujitetea, the way you present yourself to people.
Kama kuna jamaa alikuwa anasema, alisema waliingia job pamoja, walienda chuo pamoja Nairobi, wakapass wote na wakaenda intern wote na wakapata, wakapromotiwa, wakapewa full time job na that same company. But yeye alikam kurealize yeye analipwa half do ya huyo jamaa mwingine. Kwa nini? Si story na conning or whatever. Kwa nini? Guess
But
Duties na kila kitu
why?
si
ni same.
Why?
mi nitasema ni value. Kuna moja ajipresent tofauti kushinda.
Ni venye unajisell at the end of the day.
Huh? Venye unajisell, si ndio?
Ukiacha msee akukalie kichwa ama akudharau, ni hivyo ndo itakuwa the rest of your life, as in the rest of your time there ama whatever place.
Exactly. Utakuwa you can't nini, nilikam kucheki salary expectations ama when you're talking salary with your boss or whatever, kumbe inakuwaga ni bargaining, na wase wengi hawajuangi hiyo rada. Muna bargain. Unajua sonko unajua your worth, umefanya research of course. Kama ni $1300, sema $1500, si ndio? Hiyo ndo mi do yenye mi nataka. Mi nataka 150,000 juu mi najua my worth, si ndio?
Yeah, true.
So hapo ndo mnaanza saa kushukania. Lakini sasa unaanza kusema, nikikosa hii job, we wacha nirukie 50K.
Ndo ni waijo.
Utapewa tu hiyo 50K. Sonko atakwambia, sawa, huwezi shukisha hadi 40.
Kwanza zi
Ndio useme hapana 50. Useme sawa, atakupea 50 na tukaongezeka 5.
hata waambiagi 50, wanakwambiaga we fanya hivi kwanza, juu umesema 50, tunakupatia 40, and then after
Anza na 45.
Next
3 months tutaangalia review, so ndio tukujazia hadi kichwani.
review. Exactly. We need to stand up for ourselves, Kenyans, so that life can be easy, because all this crap zenye tunaletewa na all these politicians zimeletwa na sisi wenyewe kutobonga na kukuwa self-centered.
Kutuuliza maswali pia.
But I won't say politicians, mi kwangu nitasema it's us.
Okay.
It's a reflection of our society. Whoever you present ni reflection yako. So ukiangalia huo Ukiangalia ule msana kukon kama politician, we jua tu imeanza na wewe. Juu how many times unapata msee, example food, umepatiwa ngwete, sindio?
Wewe ndo
Kuku, but umsee anatumia njia haramu kula hizi kuku, sindio? And then utapata zimedungwa madawa because anatafuta
Easier way, faster way.
quick money.
Kebs inadu
Achana KEBS. Hata hiyo story ya KEBS tuingilia kando. Haya, atatumia hiyo njia. At the same time, wewe unadhania juzi umelisha ngwete zako ile design utapatia hasa watu upate do easily. Umse ataenda apate mboga zake wapi? Kwa sewage.
kwa siwe.
Haya, hiyo akishapanda zile zote zile
Na kwanza hizo ndo utoshana hivi.
Sijui ilikuwa kwa siwe ni
toka hapo hivi watapata na umse anauza zile viatu zake
za kuosha usiku.
za kuosha usiku.
Jio.
So by the time inafika jioni sote tumeoshana, unaona? And then unarudi nataka kusema
Na still venye umesema hivyo ni kwa sababu tume allow our society kutokuwa na structures through still the politicians themselves.
Yeah.
KEBS wanadu hiyo number one. Number two, kuna health, wanaitwa health inspectorate officials, health officials wenye wanafaa angalia hiyo kuku.
Kuna hao ma health officials nini nini.
Mimi nafaa nikikula kuku kwa meza yangu iniumize tumbo, it can be tracked back to where hiyo kuku iligrowiwa, si ndio? Feeds ilikula nini nini, but we don't have the systems. Why? Because we don't want to ask questions. We are so self-centered to an extent huwezi sema wewe unafanya makosa. Tumekuwa divided. Ile design, wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mluya, hamfai kupatana.
Or rather
Juu ile siku tutapatana hivi hakuna umbwa anaweza kukukona.
Picture this, nyi wote mko right.
Yeah.
Sisi society ndo tunafanya iwork hivo, na pia the government or whoever is in charge of putting the systems in place wanaiallow ifanyike hivo, kwa sababu sasa we the minute umekuja pale, hata msee wa health akikuja kwa shop yako na hauna the right certification or anything, unamhonga.
Yeah. Yeah.
Utamhonga.
Juu unaogopa uende ndani, na unaogopa uende ndani kwa sababu unajua ukienda ndani before kesi yako isikizwe sijui nini nini, busy imelala, una do ya kujisupport nini, ni hivyo maisha yako imeisha.
Busy Yeah.
Ingekuwa hii side ingine ati unaweza enda koti usikiziwe na mwak, uambiwe sawa umekosea nini, rekebisha, fine ni hii, ama mwandikiane venye utalipa na hiyo story na uachiwe na urudi urekebishe na uonyeshe, as in kama kungekuwa na hiyo system ya kuallow umse amekosea arekebishe na learn from hii mistake na i make better, sawa.
Hii ndo fine. Improvement. Improvement.
Mimi ningekuwa pale kama mwenye nimekutwa nimekosea, singe mind kuwa nafanya the right thing.
True.
Yeah.
So both work, both ways work.
Both ways work.
Na the minute wameona tuna hii side ingine with power, the minute wanaona tunawadhulumu na hamuongei,
Na mwongei.
Auonge.
tulifanya hivi, they get even bolder.
Yeah.
Kwanza
Yeah.
They get even bolder. Next time inakuwa wananikawa wanaiongezea.
Tukimalizia.
kuna hii story tunayo police reforms, and then watu wanasema ati oh, if you get caught kama una accept bribe, ama let alone bribe, hata if you get caught overlapping ama unafanya certain una break some certain rules, unaambia utachajiwa a certain amount of money.
Yeah. Una break some certain rules. Yeah. Yeah.
So in a move from maybe 10,000 unaambia to 20,000. But sasa ule msako kwa hiyo position atajua okay sawa, so ni 20,000, nacha nishike Drew. Wewe unajua ukiingia nayo utalipa 20,000. Drew anamwambia okay sawa basi wewe ni aje, shika hii 10.
Shika hii tena.
Umsa ataangalia 10 aseme acha niweke, then ata make sure ame collect 10 10 10 from everyone. And then so the government, people who are bestowed to
Kila mtu. To protect.
protect us ama to make sure these rules are followed, they are using the same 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 means kuextort.
Kutuumiza.
Na wewe pia juu umekaa hapo hivyo pia you don't want to follow the same same rules, why don't you agree and useme ni aje, okay sawa nimefanya makosa, then just take me nipeleke kwa koti, I pay my bail na hiyo story iishe, si ndio?
Court. That's true.
But
Bro, hata I was surprised. Ni hizi kwanza hizi za offenses za barabara.
We don't know a lot. I was
We don't know
We don't.
surprised unapataga stories zingine ni kesi ya ukienda koti ni thao 5, thao 2,
Kabisa baby.
Hata soo tatu.
hata thao.
Lakini unapea Ken hapo karibu chwani.
Lakini hata si hao makarao hapo kando unawapatia hata thao 4 na ni kitu thao 2 ungeenda koti na hiyo story isha.
Ma traffic police.
Hiyo story ishe.
So
Ni juu huyu msee akishikwa akienda job anajua atachelewa kwenda job ikuwe ngori. As in hivyo, hiyo ndo kitu ni bo.
job yake, that's true.
Hiyo tu ndo kitu ni bo. We are tied down to that.
To that. Our livelihoods can be distorted na kitu kidogo, so you try as much as possible.
Kidogo tu. To save it.
So how do tukimalizia, how can we kind of protect ourselves from being conned hizo kiufala hivo?
Mi naweza sema sana sana hiyo story na nini, the rights themselves, eh?
Something to summarize.
Tujue rights zetu for nini, for starters. Jua right yako kama mwananchi.
Okay.
Alafu inaanza na sisi pia, tusikuwe tu conned hivyo nini nini.
Kimalamala in every aspect, hata ikifika ni Gikomba, ikifika ni town, ikifika ni kwa nyumba yako, juu pia unaweza koniwa na mama kwa keja.
Every aspect. Yeah. And then elections, man. Najua hata it's 4 or 5 years to come, lakini
Si ndio? Mi nakoniwanga mbaya.
By the way,
Mama unicon change arudishi nini
kama madem bana, madem huko wanaume vibaya sana.
siku hizi unakonia hadi na mbochi msee.
mbana, ulikoniwa spam. Sawa, tukimalizia. So
Bana, sina parting shot.
Oh.
una feel hakuna kitu tunaweza do, like kama umepatikana umepatikana.
I think the best thing is just for us to tujaribu follow rules. Just as easy as that. Jaribu follow rules na penye umejipata uko kwa shida.
Sawa Mutiso.
Okay, Bible by the way, kuna mahali Bible inasema do not, okay, si quote the right words, but kuna mahali wanasema before ukujipata kwa shida, before hii shida ikue nini, ikue ni ngori zaidi, make sure umejaribu kuihandle, because if you do not handle it as mapema, itaenda mbele, na by the time nafika mbele sema okay.
Hiyo Bible,
Zizi, walai iko.
Hebu tuquotie verse
Walai. Hata
Cheki jo,
hai, tuquotie.
natafuta hiyo verse, natafuta
utatafutia hiyo
utatafuta hiyo verse.
hiyo verse.
tafutia.
Ai,
Ama ulielewa vitu zako.
Zi, it's a hiyo niko 100% sure.
mi sijui lakini iko, mi najua yenye iko ni Quran inasema before the sun goes down you should kind of solve every
Conflict nini
conflict or misunderstanding with any, but maybe si hiyo, maybe yako ni Habakkuk.
Sio, ngoja.
Mi na believe people have created conning as an art for their livelihoods, right? So kuacha conning ni ngumu sana, but you can still protect yourself by venye mse amesema, knowing your rights and at the same time knowing what is good and what is bad and going with the right track. Umse akitaka kitu mbaya, unaona tu ni mbaya, kata tu, unaona? Ni ngumu, si virtue yenye unaweza learn within a day, but pia internet inaweza kufunza vitu mob sana.
And that's why integrity inaingilia pia, bro. Integrity.
Oh, integrity.
Internet.
Okay, mi naweza sema
Nilikuwa tu nataka amalize hiyo story ishe.
Toa uchafu kwa masikio.
we should hold everyone around us accountable to what they sell to us.
Ourselves accountable.
Na pia unafaa kujieka standard. We just don't allow everything without questioning.
Yeah. Learn to say no.
Learn to say no sometimes, kwa sababu hivyo tu ndo unaingizagwa na unajipeana, na hivyo ndo una enable a society that falls for mediocrity as na inakuwa shitty everywhere.
Unajipeana.
So learn kuweka tu boundaries saa zingine.
That's true. That's true. But tuko do. Mi sidhani ka tunaweza, like ni rahisi ku salvage hiyo mambo sahi.
Ni hard sana kwa sababu saa at the end of the day unapataga umekoniwa kwa sababu probably ni story ya do, unataka more money, umesota ile place huko,
Shortcut.
Yeah.
hakuna do, hakuna nini, unahitaji hiyo do. So there is that aspect. Hiyo ni you need that money to survive. So inakuja to your basics, you need it yani.
True.
So kuna ule mse ana take advantage of that, anajua wewe greed yako itakufanya ukujie tu one time, one time, na ana take advantage.
Itakufanya. Kweli. Ah, nice. Hey, imekuwa amazing, bro. Hey, manze. And we are back. Like we never.
We are back.
Like we never
Left.
Never left.
left.
Like you're back like Vera Sidika's.
Vera Sedika zisedika.
No ujinga.
Sawa, shukran sana. Hapo imetubamba sana. Ukiwa na comment yoyote please weka hapo kwa comments, subscribe, like na ushare hiyo story.
Till number.
Na till number, tuko na till number pia iko hapo saa hii.
Till number.
Manze ukisikia unasikia kutubaia chai, umebambika na sisi.
Cheza kama wewe.
Cheza kama wewe kwa till hapo.
Yeah. Till iko hapo hivyo chini.
Na waambie wakam hiyo till number ikijaa talipa hiyo tax wanataka.
Shukran sana.
Bora wanafanya kazi ile inafaa na hiyo pesa. Hiyo tu ndo tuko na issue nayo.
Natumia pesa yetu vizuri, yeah.
Sasa hivi mnabonga hivyo, acha Rigathi ya kuja hapa.
Yeah.
Wenda si akam.
Na ile dera yake fulani.
Na ile dera yake fulani.
Wacha akam.
Kwanza Jeff na ile dera.
Lakini
Ah, Jeff.
wacha akam kwanza tuambie mbona mali imepotea Central.
Wazi. Peace.